Mtazamaji wangu, leo nipo katika shule ya Emink ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe. Ni shule ya Kiadventista ambayo inafundisha elimu ya kidunia pamoja na elimu ya kimbingu. Leo nipo na mwalimu wa shule hii pamoja na chaplain wa shule ambaye ndio mchungaji wa shule hii. Tutazungumza juu ya mambo yanayoendelea katika shule hii. Elimu ya kidunia inafundishwaje pamoja na mambo ya kimbingu, mchungaji anasimamaje. Kwa jiandae kuifahamu vizuri, naamini hautojuta kuijua shule hii na pia hautoogopa kumleta mwanao hapa. Mtazamaji, kama unavyoona mbele yako, nipo na mchungaji wa shule hii. Kwanza tumtambue kwa jina, anaitwa mchungaji nani?
Kwa majina naitwa Pastor Joshua Timotheo Masunga, ndiye pasta wa shule hii, ni mlezi na chaplain wa shule hii ya Emink Sekondari iliyoko hapa Bukombe, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita.
Una muda gani ukitumika katika shule hii?
Nina muda wa takribani mwaka mmoja niko katika shule hii kama chaplainsia na mlezi wa wanafunzi katika mambo ya kiroho.
Kama unavyoona tupo kwenye makambi, tunataka tujue nini ambacho kinafundishwa katikati ya makambi haya, kwa sababu ni shule ya Kiadventista. Wanafunzi wanafaidika na nini kwenye makambi haya, lakini pia walimu pia wanafaidika na nini, na hata watu wengine pia. Lakini pia ni makambi ya awamu ya ngapi? Ni awamu ya kwanza tu ndo kwa mara ya kwanza, ama yamesha tena kufanyika hapo kabla? Sasa tunaomba tuambie hilo.
Ama kweli ni makambi ni mara ya kwanza kufanyika katika shule hii ya Emink Sekondari, na ilikuwa maombi yetu tangu mwaka jana tukimsihi Mungu, kwa kuwa lilikuwa jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea, na hivyo kwa maombi haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametufanikisha makambi ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu kubwa. Walimu na wanafunzi lilikuwa ombi lao kupata makambi, na ukitambua kuwa makambi ni mikutano makini ya kiroho. Mikutano hii inatubariki kwa namna pekee sana, inabariki watu kiakili, kimwili na kiroho zaidi. Na jambo ambalo hasa tunalolisisitiza kwa wanafunzi ni katika mambo yote haya makuu matatu, na hasa unapoangalia makambi haya ya mwaka huu, mambo haya makuu matatu yamesisitizwa: elimu ya kidunia na elimu pia ya kiroho, ambayo ndiyo mambo makuu matatu hasa tunayoona kiakili, kimwili na kiroho. Lakini jambo ambalo pia tunaloliona kwa ndani kabisa ni hii elimu ya kiroho. Tunakuwepo na wanafunzi ambao wanapata division 1, wanakuwa vizuri, lakini pia tunahakikisha wako vizuri kiroho. Hatutarajii kuona watu wana division 1 tu, wana A zao, lakini wasiwe na maadili mema. Tunalisisitiza hili na tunamuomba Mungu kila wakati, na tumewafundisha watoto kwa uaminifu. Wana ibada za asubuhi, wana ibada za jioni, kuna ibada katikati ya siku pia ambazo zinafanyika, wanakusanyika, tunamwomba Mungu. Ama kweli makambi haya tena yamekuja kama kutupa hamasa ambayo tunapokuwepo shuleni tunajifunza.
Sawa mtazamaji, kama ulivyosikiliza kuhusu habari ya makambi, nataka niongee pia na wewe mchungaji kuuliza juu ya jambo hili ya kwamba makambi haya yanavyofanyika, mnaruhusu hata watu wa kawaida tofauti na wanafunzi kuingia na kuja kusikiliza ujumbe unaotolewa?
Makambi ni mikutano ya tuseme ni mikutano ambayo mbingu yenyewe imeagiza yafanyike, na wapo majirani ambao wapo karibu na shule hii ya Emink, tumewakaribisha, na kama unavyoona mchana makambi yanafurika watu wanaotuzunguka, majirani, makanisa ya karibu wanakuwa pamoja nasi kwa ajili ya kubarikiwa katika mikutano hii makini ya makambi.
Utendaji kazi wako unakuwaje? Kwa sababu ni shule ambayo lazima watajikita zaidi nafikiri kwenye elimu ya kidunia, ama mnajikita vipi kwenye elimu ya kidunia ama ya kimbingu? Na kama mnafanya vyote kwa pamoja, unafanyaje kazi kama mchungaji hapa shuleni? Kwa sababu kama ni shule ambayo inahusiana habari za kibiblia pamoja na elimu ya kidunia, vyote vitafundishwa, si ndio? Sasa kazi yako unaifanyaje, ama ni muda upi ambao unakuwa nao kwa ajili ya kuongea na wanafunzi ambao wanakuwa free?
Hapana. Ukizingatia elimu ya kimbingu ndiyo msingi wa elimu ya kweli. Elimu ya kimbingu ndiyo msingi wa elimu ya kweli. Hata hii elimu dunia Msingi wake ni elimu ya kimbingu. Kwa hiyo tunahakikisha watu tukiwajenga kiroho, na sio kwamba kama vile wengi wanavyodhania kwamba mtu anapokuwa wa kiroho sana anakuwa mvivu katika baadhi ya sehemu. Hapana, Biblia inasisitiza kwa namna pekee sana, lolote mkono wako upatalo kulifanya ulifanye kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo tunawasisitiza wanafunzi kupitia mafungu haya yanayowajenga kiroho, lakini pia yanayowafanya wawe na hamasa ile ya kusoma kwa nguvu.
Swali la mwisho, kama sio mawili ya mwisho, mnapokea wanafunzi wa Sabato tu ama pia na wanafunzi ambao sio Sabato mnaweza mkawapokea?
Hapana, hii ni taasisi, na kama taasisi tunapokea watu aina zote. Tunachukua Waadventista wa Sabato, tunachukua Waislamu, wapo vijana wa Kiislamu, wapo vijana wa Roman Katoliki, wako vijana wa makanisa haya ya kilokole, wapo wasiokuwa na dini, lakini wote tunajaribu kuwapatia elimu hii ya kimbingu na kujifunza kwa makini zaidi. Kikubwa tunajifunza Biblia kwa ajili, tunaifunua Biblia, Biblia iseme yenyewe, haijalishi ni Muislamu anapojifunza ukweli wa Biblia, na kama tunavyoona wengine wanaamua kubatizwa na hatuwalazimishi, ila tu mtu anapofundishwa ukweli wa Biblia anaazimia yeye ndani ya moyo kwa upendo.
Mtazamaji, kama ulivyosikiliza na kusikia kile ambacho kinahusiana na hii shule, wiwa kumleta mwanao katika shule hii, naamini hautajuta kabisa, kwa sababu ni shule ambayo iko vizuri, inafundisha mwanafunzi elimu zote, na kama tulivyosikia kwamba wanapokea kila aina ya mwanafunzi, awe ni Muislamu, Sabato, Mkatoliki, yoyote yule anapokelewa hapa. Basi baada ya kusikiliza maelezo kutoka kwa mchungaji wa shule hii, ni ukaribisha tena katika maelezo mengine tutakayoenda kuongea na mwalimu.